Kwa majina naitwa Zauja Mohamed, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Nuru Yetu Foundation. Tumekuwa tukifanya kazi tangu mwaka 2016, lakini tukasajili rasmi mwaka 2022. Leo mimi pamoja na timu yangu tumefika hapa Mbezi Beach High School ikiwa ni msimu wetu wa 10 wa Girls Round Table. Huu mradi tulianza mwaka 2020, lengo ikiwa ni kumuinua mtoto wa kike kifikra, kiuchumi, kiafya pamoja na kielimu. Na kila mwaka tunafanya mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12, na kila season tunayofanya inakuwa na theme yake. Tumeshafanya mambo ya afya saratani kwa kushirikiana na Ocean Road, tumeshafanya mambo ya elimu ya fedha, tumeshafanya mambo ya vipaji, tumeshafanya mambo ya uthubutu na mengine mengi. Wasichana wanafaidika mbalimbali kupitia hizi platform, mojawapo ikiwa wanapata fursa za ajira kwa sababu speakers wetu wanakuwa ni watu ambao ni potential au wana vitu vya kutoa kwa wasichana. Tumeshafanya kina Masudi Kipanya, Madam Rita, Hadija Mwanamboka, Malaika Msanii, Binti Mfalme, watu wengi wengi. Na kila anayekuja anakuwa na carry ujumbe wake ama neno lake kwa mabinti. Faida nyingine, wasichana wanakuwa wanapatiwa mentors, eh? Wanakuwa wanapatiwa mentors kwa sababu wanapata fursa ya kukutana na mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakipenda au ambacho anakitamani kukifanya anapofika elimu za juu. Pia wasichana wanapata mikopo ya kibiashara, wasichana wanapata mitaji ya biashara. Leo Mbezi Beach High School tulikuwa tunaangalia theme nzima ya msichana na uongozi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Wasichana wetu wameweza kupatiwa elimu ya uongozi kutoka kwa mrembo Shadia, pia elimu ya uthubutu kutoka kwa Madina Jubilate, pamoja na afya ya uzazi na hedhi salama kutoka kwa Abdul Rahim. Pia bahati nzuri wasichana wa leo tumeweza kukutana na wasichana wenye vipaji vya kuimba, kutengeneza vitu vya mikono pamoja na kuwa MC, na wameweza kuahidiwa watapatiwa classes za kupiga piano ikiwa ni sehemu yao ya kunufaika na hii Girls Round Table Season 10. Asanteni sana. Tunaomba mchango kutoka kwa wadau waweze kutufikia kupitia akaunti yetu ya Nuru Yetu Foundation, Instagram, LinkedIn pamoja na Facebook na Twitter, ili waweze kuona kazi zetu na pia waweze kutuunga mkono tuweze kufika na mikoa mingine nje ya Dar es Salaam, kwa sababu wasichana wenye uhitaji ni wengi.
Habari, kwa majina naitwa Shadia Kitenge, ni kiongozi kutoka klabu iitwayo Binti Kiranja, ambayo ni klabu ya wasichana viongozi vyuo vikuu na wale ambao wanapendelea kuwa viongozi. Lakini vile vile tunajikita na harakati mbalimbali za kusaidia jamii zetu na kuziinua jamii zetu. Kwa mfano charity events, tunapeleka misaada kwa vituo vya watoto yatima, lakini vile vile tunakuwa na mijadala au midahalo kuhusiana na jamii zetu, haki za watoto, usawa wa kijinsia na uongozi kwa upana. Yeah, nimefurahi leo hii tumekuja kujumuika na wanafunzi wa Mbezi High School kuwafundisha au kujadiliana nao kuhusu masuala ya uongozi, afya na kadhalika. Naona ni nafasi adhimu na ni fursa nzuri sana ambapo tunapata kusaidia wadogo zetu watambue uongozi ni nini, wajitambue wao kama viongozi na watambue kwamba wana thamani na wana mchango katika jamii zetu kupitia nyadhifa mbalimbali kama nyadhifa ya uongozi.
Hello guys, my name is Grace Richard Mamuya. Siku ya leo tumekuja wasichana wote siku ya Jumamosi. Tumejifunza vitu mbalimbali na pia tumekutana na shirika linaloitwa Msichana na Uongozi. Katika hii shirika tumeona vitu mbalimbali, fursa nyingi, tumepewa mafunzo mengi. Pia tumefunzwa msichana anabidi ajistirije, msichana anabidi aje awe na uongozi gani, msichana anabidi awe na kitu gani. Pia tumejifunza, tumepewa fursa mbalimbali kutokana na vile vitu ambazo tumehojiwa na maswali tuliyoulizwa na vitu ambavyo tulisema pia tunavyo. Kwa mimi binafsi nikasema napenda ususi, napenda kuimba, napenda kutengeneza keki, napenda vitu vingi, hata kudansi pia napenda. Favorite thing ambacho nimesemea ndani ya moyo wangu ni kuimba. Kwa hiyo katika hilo pia namshukuru Mungu, tumepewa fursa na dada yetu Madina katupa fursa moja ambayo itakayotuendeleza katika vipaji vyetu.
Habari, kwa jina naitwa Anja Deogratias, ni binti wa A level kidato cha tano, combination ya CBG. Nimefurahi sana kwa hii foundation ambayo imekuja kutembelea hapa shuleni kwetu Mbezi Beach High School ambayo inaitwa Girls Girls Round Table. Kwa nimefurahi sana. Hii foundation leo imekuja kutembelea kwenye shule yetu na kuzungumzia mambo tofauti tofauti kwa habari ya usichana, namna ya kujitunza, namna ya kuwa na hedhi salama, na namna ya kujitambua na kuweza kujisimamia kama binti unapoanza safari yako ya kielimu kwenda katika safari yako baada ya elimu kwenye maisha yako ya mtaani. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na siku ya leo pia hii foundation imeweza kutambua vipaji vya watoto tofauti tofauti na mabinti ambao mmoja wao mabinti waliopata bahati ya kuwa sponsored na hii foundation It Is Me ambao ni Hanje. Nina kipaji cha uimbaji. In short, napenda kuimba. Usually I like to sing gospel. I like singing so much gospel. And it is my favorite, yani I like singing. Ko kati ya mabinti ambao wamepata neema na kuwa sponsored ya kwenda kusoma, kusomeshwa, kuweza kuendelezwa kusoma mambo ya mziki na piano, na nimepewa ni bahati pia ya kuwa natunga nyimbo, na napokuwa natunga nyimbo afu nakuwa nalipwa. So it is just by the grace of God. Namshukuru sana Mungu. It is just by the grace. Asanteni sana wote, na ni matumaini yangu kwamba kupitia hii foundation wataendelea kusimama mabinti wengi ambao watakao kuja pia baadaye kuja kusaidia hii foundation kwa namna moja au nyingine. This is just a beginning. Kwa asanteni sana kwa kunisikiliza.